Kwamba washikadau wa elimu katika kaunti ya Bungoma wameanzisha mchakato wa kutaka kurejelea sheria ya elimu ya mwaka 2025 ili kufanikisha masomo ya chekechea, hasa wakati huu ambapo mfumo wa elimu umebadilishwa. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Bungoma, Claire Nyako, ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wakizungumza baada ya warsha ya siku moja iliyowaleta pamoja washikadau mbalimbali katika kaunti ya Bungoma, wamesema kuwa ni wakati mwafaka kubadilisha sheria hiyo, kwani taifa sasa limezamia mfumo mpya wa CBC.
Discussion here and engagement with all the stakeholders that have been mentioned by the director here for education and vocational training to see to it that we assist the county government of Bungoma, the department, to come up with a legal framework that is going to ensure that it performs its functions of pre-primary in a manner that's going to guarantee quality education to learners at a pre-primary level. So all those challenges that have been there, probably finances or resources being channeled to non-devolved functions, like the issue of bursaries and scholarships, being there to be able to facilitate learning for learners in secondary schools is not among the functions of the devolved government. We have a legislation that only speaks to the functions of the devolved functions, that is PP1 and PP2 at year 4 and year 5. Secondly, we have seen in the Act that it is in conflict with the Senate ECD Act of 2022.
Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Bungoma, Eunice Mbwenya, amesema kuwa baadhi ya sheria ambazo washikadau hao wanataka zibadilishwe ni ile ya masomo ya chekechea mwaka 2024, afya na lishe bora kwa watoto na ile ya vyuo vya anuai.
Of Education and Vocational Training, the County Government of Bungoma. Today we are gathered here on our third day looking at the policy frameworks in the Department of Education and Vocational Training. We are happy that Save the Children together with Bungoma County Child Rights Network that have facilitated our being here to look at the policies that we had drafted, look at the acts that have been in place from 2015 and see where we are following the current trends in education. So far, the curriculum in education has changed. Currently, we have CBC in pre-primary education and CBET in vocational training. So we took it upon ourselves to see what we can do to our current policies and legal frameworks to align to the current trends in education.
Hata hivyo, wamesikitikia pakubwa kutokana na serikali ya kaunti ya Bungoma kwa kuelekeza fedha zote za uajiri wa elimu wa chekechea kwa miradi mingine, ilhali idara ya elimu ina upungufu wake.
Kama mashirika yasiyo ya kiserikali tunapeana changamoto kwa serikali na pia county assembly yetu kwamba kuwe na allocation za kutosha hasa kwa elimu ya chekechea. Utapata kwamba kuna pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kwa kuweza kuajiri walimu wa ECDE, lakini wakati wa supplementary pesa hizo ziliweza kupeanwa kwa majukumu mengine. Hiyo ilikuwa ni kinyume cha sheria kwa sababu tuna upungufu mkubwa sana wa walimu wa chekechea.
Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.
Naam, shukran sana Claire Nyako.